Kufuatia tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku ya Simba Day, ile sikukuu ya wanasimba wote wakija kuwashuhudia nyota wao wapya, pia burudani mbalimbali zitakuwepo hapa, na niko na Nandi Junior, mmoja kati ya wanachama ambao wamehudhuria siku ya hii leo, na akiwa na ujumbe mzito ambao umeandikwa Ubaya Ubwela Season 2. Umoja wetu ndio mafanikio yetu. Pengine ni kipi ambacho kimefanya mpaka ameandika hivi na kwenda kujua? Nandi, mambo vipi kwanza?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amenijalia mpaka sasa niko salama, na mpaka siku ya leo nimefika Benjamin Mkapa mpaka majira ya saa 4 niko hapa, naona kundi la watu mpaka sasa bado watu wanaingia. Ukiangalia uwanja ni 60,000, lakini mpaka sasa watu waliokuwepo nje ni zaidi ya 40,000. Sasa hapo ndani mageti toka saa 2 yamefunguliwa, sijajua humo ndani kukoje.
Pengine zile za fainali dhidi ya RS Berkane zimebusti kujaza uwanja kwa kiasi
Sisi mageti zote huwa tunajaza, hakuna Simba Day ambayo hatujawahi kujaza, zote tunajaza, ndio utaratibu wetu. Sijawahi kuona Simba Day sisi hatujajaza uwanja. Maana uwanja full house ni watu 60,000, lakini watu wanahesabiwa mpaka kwenye ngazi, mpaka kwenye bomba. Naamini leo sio kwenye bomba, tunavunja yale mapaa.
Leo tunavunja yale mapaa.
Tunavunja mapaa yale. Tunavunja mapaa, kesho tunatengeneza upya.
Lakini wao na wenyewe wanasogea mdogo mdogo.
Wanasogea wapi?
Wana takwimu za uwanja zinazidi kusogea.
Wanatoka Geza Ulole wanaenda wapi? Kimbiji. Baada kutoka Geza Ulole kwenda Kimbiji, wasogee wapi?
Pengine mwitikio wa mashabiki unakufurahisha vipi na mafanikio ambayo unayaona hapa? Labda mnatarajia surprise ipi siku ya leo, kwa sababu kumekuwa kuna skendo mbalimbali zikiendelea kwamba huenda kutakuwa na surprise ya mchezaji. Labda Mnandi, kwako unazungumza vipi kuelekea surprise hii ambayo inazungumzwa, labda pengine anaweza akawa ni nani au ndio yule mchezaji aliyomtamka kwamba ameleta kipenzi cha wanasimba, kwa sababu waliulizwa kipenzi cha wanasimba tayari akasema ni bado, na dirisha limekwisha fungwa, watu mpaka sasa hivi hawajafahamu ni yupi kipenzi cha wanasimba ambaye ameletwa kama zawadi kutoka kwa mwekezaji Jeruti wa upande wa jezi.
Binafsi Simba hatujawahi kuwa na mtu mbabaishaji. Akiahidi kitu huwa anatimiza. Kwa hiyo naamini alichokiahidi kama wana Simba, alizungumza pale Superdome Masaki baada ya uzinduzi wa jezi kwamba wachezaji wana mikataba, mipango mkakati inaendelea, lakini mtulie, surprise yenu bado ipo na nitaitimiza. Kwa hiyo mimi naamini leo ndio siku ya tarehe 10, kilele cha wana Simba, kuja kuona maplaya wapya kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo mimi naamini siwezi jua.
Pengine ni Faisal.
Ila mimi binafsi hata leo unaona jezi niliyoivaa ile siko nayo, wakati tunafanya mipira ile jezi ninayo. Nimeiweka kwa ajili ya surprise na imeshaandaliwa. Nitaivaa baada ya surprise ikishapita, baada ya game na mambo mengine yote kupita, utaiona surprise inakuja nayo.
Umeona wapi utofauti kati ya tamasha hili na lililopita, kwa maana ya msimu ambao umetamatika, kwa maana mwitikio wa watu, maandalizi ya hamasa kuelekea katika tamasha hili, na hii leo tuko katika tukio lenyewe kwa maana ya Simba Day?
Katika matamasha yote ya hivi karibuni, karibia takriban miaka mitatu minne hii, yote yalikuwa yana ukubwa. Sawa, kuna tamasha tulimleta Monde hapa, akashuka na helikopta, ilikuwa kubwa zaidi. Lakini hili linaonekana lina ukubwa zaidi. Kwanza lilipoanza mpaka kufika leo tumeenda Iringa. Iringa kulikuwa na vituo viwili. Watu walianzia pale wapi? Walianzia kituo gani kile Iringa pale? Pale wanapaita wapi kabla kufika Mafinga? Tunasema walianzia wakatoka pale ndio wakaenda Mafinga. Makikote walisimama na walifungua matawi. Lakini haikutosha, walikesha kule. Lakini watu wakarudi tukaenda kwenye uzinduzi wa jezi pale Superdome Masaki. Uliona watu walijaa ukumbini wakiangalia uzinduzi wa jezi, tena Sasa wanataka vichwa vya SGR, wanataka vichwa vya treni ya kwenda Zambia, Kichwa chenye akili basi watakipata, kwa sababu chenye akili kiko vingi.
Kichwa chenye akili.
Tutawaletea
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba sasa, wale ambao bado wako nyumbani hivi sasa wanatarajia kuja kuja Benjamin Mkapa kuja kushuhudia raha ambazo zinapatikana hapa?
Waliokuwa nyumbani wasipate shida, wakae vibanda umiza, waangalie vibanda umiza. Uwanja umeshajaa mpaka uwanja wa Uhuru pia umeshajaa. Kaeni nyumbani, angalia kibanda umiza, tiketi zimeisha siku mbili kabla, manake uwanja umeshajaa. Kwa hiyo palikobaki kule mchuzi kati, tushamaliza mchuzi kati, uliobaki mpaka saa hizi saa 9 hujafika, tiketi huna, baki nyumbani, angalia kibanda umiza. Usije hapa ukauziwa kadi ya mtu haina kitu. Bora ubaki nyumbani uangalie vizuri nyumbani, utamwangalia Soa nyumbani, Bajaber utamwangalia nyumbani, Mahema utamwangalia nyumbani. Kaa huko huko, tuache sisi tuko hapa, tutawakilisha. Viwanja vyote vimeshajaa. Asante, tukutane baadaye.